CHUM TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Tukumbuke kwamba serikali yetu inaelekea katika kipindi cha uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka 2025. Tuna uzoefu katika chaguzi zilizopita, huwa kunatokea mihemko kadhaa ya kisiasa kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Hivyo basi, ni rai yangu kwamba mkazingatie na kutumia maarifa mliofundishwa kuhusu kukabiliana na matukio haya na kuhakikisha kwamba uchaguzi huu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba utafanyika katika hali ya utulivu, salama na amani. Kumbukeni kwamba nafasi hii ya uongozi inahitaji nidhamu, haki, weledi na uadilifu katika kila hatua mnayochukua. Maafisa, wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali, ni imani yangu kuwa wahitimu hawa watabadilika kiutendaji na kuleta mabadiliko chanya katika jeshi letu. Ninawasihi muendelee kupambana na rushwa kwa nguvu zote, vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na watoto, dawa za kulevya, ajali za barabarani, kuheshimu haki za binadamu, kuacha tabia ya kutoa lugha chafu za kejeli, kuacha tabia ya ucheleweshaji upelelezi wa kesi na kuacha tabia ya kubambikiza watu kesi kwa kila hatua wakati wa kutekeleza majukumu yenu ya kulinda maisha ya watu na mali zao.
Aidha, chuo kiratibu na kuendesha midahalo na kazi za vitendo kwa muda wa ziada zikisimamiwa na wakufunzi wa ndani kuhakikisha wanafunzi wanapata mbinu mbalimbali za kuzuia na kupambana na uhalifu nchini. Pia mafunzo kwa wahitimu hawa yameendeshwa kwa uadilifu na ustadi mkubwa. Hivyo wahitimu wanaotunukiwa vyeti vya kuhitimisha mafunzo ya cheo cha sergeant siku ya leo wameiva na wameelimika vya kutosha juu ya masuala yanayohusu utendaji wa kazi za polisi kwa kada yao. Nina imani kwamba wahitimu hao wako tayari kufanya kazi kwa kiwango kinachokubalika na kuwa viongozi bora katika Jeshi la Polisi Tanzania, ukizingatia mafunzo haya yamethibitishwa kwa muda mwafaka, yamehitimishwa kwa muda mwafaka ambapo serikali yetu ipo katika mchakato wa maandalizi ya uchaguzi mkuu 2025 unaotarajiwa kufanyika Oktoba 2025.